Machi 22 mwaka 2022, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetangaza Tanzania kuungana na nchi nyingine barani Afrika kusherehekea maadhimisho ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ambayo kitaifa itafanyikia katika wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Utamaduni Dr. Emmanuel Temu amesema kuwa hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuadhimisha maadhimisho hayo ambapo yatawashirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya kihistoria.
Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iko katika hatua za kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ambayo yatafanyika rasmi kesho tarehe 23 Machi. Na maadhimisho haya ni maadhimisho ambayo yanaadhimishwa kila mwezi Machi, na chimbuko la maadhimisho haya kupangwa kufanyika mwezi Machi inatokana na mkutano wa SADC wa nchi za kusini mwa Afrika uliofanyika huko Windhoek, Namibia mnamo mwezi Agosti mwaka 2018. Kwa hiyo mkutano huu wa SADC uliteua tarehe 23 mwezi Machi kuwa siku ya maadhimisho ya ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Na sababu za uteuzi wa siku hii ya tarehe 23 Machi zinatokana na mapambano yaliyofanyika kati ya majeshi ya Afrika huko Cuito Cuanavale nchini Angola. Katika siku hiyo ya tarehe 23 Machi, majeshi ya Afrika yaliweza kusitisha kabisa mapambano ya kimabavu na ubaguzi wa rangi uliokuwepo katika nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tokea hapo ililazimisha utawala ule wa kibaguzi kuzingatia azimio la usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lilipelekea nchi ya Namibia kupata uhuru. Kwa hiyo tunaona katika harakati hizi tarehe 23 Machi inakumbukwa katika historia, na ndio maana ikapangwa iweze kuwa siku ya kusherekea ukombozi wa nchi za Afrika baada ya majeshi ya Afrika kuweza kupata ushindi. Lakini pia itakumbukwa kwamba nchi yetu katika kipindi cha harakati za ukombozi wa bara la Afrika ilijitoa mhanga kuhakikisha kwamba tunazisaidia nchi nyingine za Afrika ziweze kupata uhuru. Tulijitoa kwa hali na mali, hasa ikizingatia taifa letu lilikuwa bado ni changa, lilikuwa ndio limepata uhuru, lakini muasisi wa taifa wakati ule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaona kwamba uhuru wa Tanganyika au Tanzania peke yake usingeweza kuwa uhuru wa kweli endapo nchi nyingine za Afrika au nchi nyingine zinazoizunguka nchi hii zitakuwa hazina uhuru. Hivyo basi nchi yetu ilipigana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wenzetu wanapata uhuru. Kwa hiyo tulitumia rasilimali zetu, nguvu, lakini pia tuliweza kuhakikisha kwamba tunasaidia majeshi ya nchi hizi kuweza kukomboa nchi zao. Na kama unavyofahamu, nchi yetu ilitoa maeneo kadha wa kadha kama kule Kongwa, Mazimbwi, Farm 17 ili kuweza kuwahifadhi wapigania uhuru na kuwapa mafunzo ya kuweza kukomboa nchi zao. Sasa mwaka huu ambapo leo ni tarehe 22, kesho ni tarehe 23 ambapo ndio maadhimisho yenyewe Ya ukombozi, siku ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Tanzania tumejipanga kuadhimisha maadhimisho haya ya siku ya ukombozi hapa jijini Dodoma, katika mkoa wa Dodoma na hususan katika wilaya ya Kongwa ambapo kuna kambi kubwa na kongwe ya wapigania uhuru ambapo walikaa na kuweza kupata mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo huko Kongwa shughuli zitaanza leo jioni. Watu wataanza, kutakuwa na maonyesho ya filamu za ukombozi. Kwa hiyo leo watu wataanza kukaribia katika eneo hili la Kongwa, katika shule ya sekondari ya Kongwa ambapo ndio kambi yenyewe ilipo, na wataweza kuona filamu ya kiukombozi. Lakini pia tumejipanga kwa siku ya kesho kutakuwa na matukio kadha wa kadha, hususan kutakuwa na wasilisho la mhadhara ambapo suala la ukombozi litazungumziwa. Lakini pia kutakuwa na uandishi wa insha kwa wanafunzi kuhusiana na ukombozi, na insha hizo zitachambuliwa na wale watakaoandika insha bora watapatiwa tuzo. Vile vile kutakuwa na burudani mbalimbali na tutakuwa pia na kutembelea maeneo haya ambayo ya kambi hii ya Kongwa ambapo shughuli za ukombozi zilikuwa zikifanyika, maeneo maarufu kabisa katika kambi hii ya Kongwa, ikiwemo nyumba aliyoishi Samora Machel, ikiwemo bweni alilokaa Sam Nujoma, ikiwemo handaki lililokuwa linatumika kutoa mafunzo, pamoja na miundombinu yote iliyotumika wakati wa shughuli hizi za kupambana na ukombozi. Lakini pia katika eneo hili la Kongwa yapo pia makaburi ya watu walioishi hapa. Itakumbukwa kwamba kambi hii ilianza kufanya kazi tangu miaka 1965 mpaka mwaka 94 ambapo shughuli za ukombozi ziliisha. Sasa kuna mambo mengi yametokea, baadhi ya watu waliokuwa katika kambi hizi wengine walifariki na kuzikwa huko. Kwa hiyo pia yapo makaburi ya watu waliofariki wakiwa katika harakati hizo au waliofariki wakiwa katika mafunzo ambayo pia watu wataweza kuyatembelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba vielelezo hivi ikiwemo makaburi, majengo, mahandaki, lakini pia simulizi za watu walioshuhudia, pia baadhi ya watu ambao walishuhudia tukio hili wataweza kufanyiwa mahojiano. Kwa hiyo kwa ujumla wa vitu vyote hivi kwamba tunasema kwamba ni urithi mkubwa wa kihistoria ambao nchi yetu inao, na hasa kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika harakati za kukomboa nchi za kusini mwa Afrika. Vivyo hivyo nchi yetu imebahatika kuwa na masalia mengi. Kwa hiyo historia hii imeacha alama kubwa katika nchi yetu, na ni jambo la kujivunia kwamba tuliweza kufanya mapambano hayo ya kizalendo. Lakini pia baada ya kupambana kuwakomboa wenzetu, basi jambo hili tulilolifanya ni la kihistoria na historia yake inatakiwa isisahaulike. Hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba historia hii inaendelezwa ili vizazi vya sasa na vijavyo viweze kuifahamu historia hii.
Mimi ni John Dickson Gaudin na mwenzangu ni Fadhili Komba, na hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.